Alama hizi hatuwezi kusema moja kwa moja, lakini zina viashiria vya jumuiya au chama cha mapenzi ya jinsia moja.
Hizi ni nondo za habari kutoka Kemgongo TV. Mimi ni Chazi Fabian. Serikali mkoani Tabora imesitisha sherehe za Injili za mchungaji Dana Morey kutoka nchini Marekani zilizotarajiwa kufanyika Machi 19 hadi Machi 22 baada ya mchungaji huyo kubainika kugawa mipira pamoja na vipeperushi vyenye rangi zinazoashiria mapenzi ya jinsia moja katika shule za misingi na sekondari, ambapo ni tofauti na maadili ya Kitanzania. Maamuzi hayo ya serikali yametolewa na mkuu wa mkoa Tabora Paul Chacha akisema kuwa rangi zilizokuwepo kwenye mipira pamoja na vipeperushi ziliibua mashaka, hivyo licha kupatiwa kibali cha sherehe hizo, lakini vyombo vya usalama viliendelea na uchunguzi juu ya suala hilo. Aidha, Paul Chacha amesema kutokana na uchunguzi uliofanyika, mabango ya injili hiyo na vipeperushi vilivyobandikwa mtaani ni tofauti na vinavyosambazwa mashuleni kwa wanafunzi na vimebeba ujumbe unaotia mashaka, ikiwemo kuamuru kusomwa na watu wenye chini ya umri wa miaka 18. Hivyo mkuu wa mkoa huyo ameamuru kusitishwa kwa mkutano huo mpaka pale vyombo vya usalama vitakapojiridhisha kufanyika kwa sherehe hizo, akiwataka kubandua mabango yote yaliyobandikwa mtaani kwa ajili ya injili hiyo na kwamba waondoke mara moja mkoani Tabora. Hata hivyo, amewataka wazazi pamoja na walezi kuhakikisha watoto wao wanalindwa dhidi ya vitendo vya viashiria vya matendo ambayo ni tofauti na maadili ya Kitanzania, ambapo ni sawa na adhima ya serikali.
Mchungaji Rashid alipokuja ofisini alinipa huu mpira. Akaniambia, mkuu, kuna kontena kadhaa zinatoka bandarini ya misaada, nataka kuja kugawa kwa mashuleni hapa hapa Tabora. Sample ni hii hapa. Kwa tutaomba siku hiyo uwe mgeni rasmi kwenye ugawaji. Mchungaji Rashid nikamjibu simple tu, nikamwambia wataalamu wangu wakijiridhisha na vyombo, mimi sina neno. Sasa kweli vyombo vya uchunguzi vinafanya kazi kubwa kubwa sana, na intelijensia yetu zote zipo vizuri sana. Kwa hatimaye wakawa na dauti na aina ya mpira na vipeperushi vya namna hii. Wakawa na dauti ya rangi, alama zilizopo kwenye huu mpira, lakini na rangi zilizopo kwenye vipeperushi hivi. Hao mabwana walienda kuomba kibali kwa mkurugenzi wa manispaa ili waweze kugawa. Mkurugenzi aliwaambia, ili muweze kugawa vifaa vya namna hiyo mashuleni, lazima tuwe na barua kutoka kwa katibu mkuu TAMISEMI. Wakapata barua, lakini kwa usimamizi na kwa uchunguzi ukiwa unaendelea. Wakagawa, wakafanikiwa kugawa shule 55 hapa manispaa. Hii mipira kwa watoto wa mashule hayo waliopita sekondari na msingi na sekondari. Lakini baadaye kwa sababu vyombo vinaendelea kufanyia kazi, wakasema hili jambo si jema, alama hizi tunazioanisha na alama ambazo sio za kimaadili, ambayo maadili yetu ya Watanzania sisi hatukubaliani nazo. Kwa tukaamua mipira yote na vipeperushi vyote ambavyo wamepewa watoto vikusanywe, ambayo kazi hiyo imefanyika. Alama hizi hatuwezi kusema moja kwa moja, lakini zina viashiria vya jumuiya au chama cha mapenzi ya jinsia moja. Zina viashiria. Ukigugu hapo utaona hakuna tofauti na alama hizi, ambazo mbaya ni kwamba tungekuta wamewapa watu wazima huku mtaani, tungeweza kusema kwamba hao watu wazima wana uelewa mkubwa. Wanaopelekewa ni watoto, tena watoto, na mwenyewe amesema watoto chini ya miaka 18 ndio wanaopewa mipira hii na hivi vijitabu. Mabango yanayoonyesha kuna injili tarehe 19 ambayo yamewekwa huko mtaani hayana alama hizo. Unanielewa? Kwa hiyo kinachotangazwa ni tofauti na kinachopewa mtaani. Kinachopewa mtaani ni hichi.
Kinachotangazwa tena, wameweka bendera ya taifa pale pembeni pale, ukipita kwenye mabango yale, kuonyesha hili ni jambo jema, lakini kazi zinafanywa chini chini. Nyuma yake kajitabu kameandika kadi ya maamuzi. Manake baada ya hapo mtoto huyo anatakiwa amue, aandike jina lake, umri wake, namba ya simu, anwani ya eneo analoishi. Mtoto, nyinyi si mna watoto, wanaweza kuamua kitu cha namna hii. Alafu muda wa kumtembelea, muda wa kumtembelea mtoto huyo. Lakini ni picha gani ya hicho kijitabu? Kitabu hicho kina picha hiyo ambayo inamwambia maisha yako mapya. Kwa hatua tuliyoichukua ni kusitisha huyo mkutano huyo mwinjilishaji, na tumewaambia kwamba mkutano huo hautakuwepo kama walivyokuwa wamepanga mpaka vyombo vitakavyokuja kutuambia kwamba ni salama, tuwaambie waendelee. Lakini kwa sasa tumeufunga na tumekanseli kibali hicho. Tumewaelekeza mabango yote hapa mjini waliokuwa wameyabandika wayatoe leo, tusikute bango mjini hapa. Wametuambia wapo zaidi ya 10 au 20 hapa mjini, waondoke leo, wasilale katika mji huu hapa. Mchungaji Rashid na mwenzake tumewambia ripoti polisi kutoa maelezo sasa hivi baada ya mkutano huu. Nimesema kwamba sisi tunaamini nyinyi ni watu wema, mmeletewa haya mambo msiyoyajua, na kweli hamjui, na hatuwalaumu kabisa. Tunawasaidia kuwajua wabaya wenu pia, sababu wanataka kuwachonganisha na jamii hii. Yeyote tutakayekumbana naye kwenye jambo la namna hii, rais wetu wa nchi, kiongozi mkuu wa nchi alisema tulinde maadili yetu na tutunze watoto wetu. Hayo maelekezo hayahitaji barua, yamejitosheleza.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.